Bwana Yesu asifiwe, Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Nashukuru Mungu tuko salama kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Nashukuru Mungu, mimi na kwa majina naitwa Esther Ananyiru Makomere, nimeokoka, nampenda Mungu. Mungu ni mwokozi wa maisha yangu. Ilikuwa tarehe 17, ilikuwa kitu kama saa 6 niliamka niombe. Wakati nilikuwa naomba nikajiona pale kwa maombi, niko na mtumishi anaitwa Doreen anakaa Tanzania. Huwa tunaomba na yeye. Nikajikuta niko na yeye, mara tu sauti ikatokea. Akaniambia, Esther twende. Nikajikuta tuko na yeye, Esther na Doreen twendeni. Tukaenda, ni kama tunaenda, tukaambiwa tunaenda mbinguni. Kidogo tukaangalia saa, Mungu akatuambia angalieni ile saa. Ile saa mimi karibu nirudi. Na muangalie pale Jehanamu. Pale Jehanamu kuna watu ambaye hawajasamea watu. Pale nikakuta mchungaji, wachungaji wawili. Mchungaji mmoja akajileta mwenyewe kujieleza kwamba yeye yuko jehanamu kwa sababu hakumsamea mke wake. Walikosana alafu akakufa kama hajamsamea. Kukakuja mchungaji mwingine akasema yeye hakusamea familia yake ndio maana yuko jehanamu. Basi Yesu akatuambia kama nenda mkaambie Doreen na Esther mwende mrudi duniani, mwende waambie watu wasamee watu, wasameane. Kama mtu alikukosea umsamee, kwa sababu bila msamaha mtu akikufa anaenda jehanamu. Bila msamaha hakuna pale mtu ataenda, mpaka ukubali kusamea mwenzako. Tusemeane, sa Mungu ni wa msamaha. Mi sasa ningependa kukuambia ni message tu kutoka kwa Mungu ya kwamba kama utasemea hata mtu wako, au utasemea rafiki yako, utasemea mtu ambaye alikudhulumu, mtu ambaye alikuumiza roho, hata utaenda mbinguni, utaenda jehanamu. Kutoka tu hapa duniani utaenda jehanamu, mpaka ukubali msamaha. Msamaha itakuweka kuwa huru. Kama mimi Esther, wacha niseme mimi kwa kweli kusamea wazazi wangu haikuwa jambo rahisi sana, kwa sababu wazazi wangu walinitupa, wakanitesa. Nimeteseka sana tangu utoto wangu, usichana wangu. Nimeteseka sana, nimekula kwenye taka, nimelala nje, nimetembea uchi. Kwa hivyo nilikuwa nimesema sitaisamea wazazi wangu. Na mimi ungenikuta tangu utoto wangu nimekuwa mtoto wa fujo, nimekuwa mtoto wa vita, nimekuwa msichana mbaya wa vita, nimekuwa mama mbaya wa vita. Sikuwa hata nasamea mtu, mtu akinikosea ninampiga. Kwa nini nilikuwa nafanya hivyo? Kwa sababu ndani yangu nilidhulumiwa nikiwa mdogo. Sasa singependa tena mtu anidhulumu, nilikuwa najitetea. Na mimi ni mtoto ambaye nimeishi na uchungu tangu utoto wangu, tangu usichana wangu, tangu mama wangu. Nimeishi na uchungu sana kwa sababu ile maisha ambayo nilipitia nikiwa mdogo. Lakini mimi kama Esther nilisamea wazazi wangu. Changamoto mingi sana najua mmepitia duniani. Kila mtu ana changamoto zake, kila mtu ana hali ambayo amepitia. Naomba tu, hata kama mtu amekudhulumu, amekudharau, amekutesa, amekuumiza, msamehe. Sababu ataenda kulipa mbinguni gharama zake yeye mwenyewe. Msamehe kabisa. Msamaha ni mzuri, inajenga amani ndani ya moyo wako. Mi tangu nisamehe mama yangu na baba yangu, niko na amani sana, nina amani. Mi sasa si ule Esther wa zamani wa vita, sina uchungu, sina vita. Nashukuru sana kwa sababu kwa kweli nilikuwa nafanya vitu ambavyo mwanadamu hangenielewa, lakini ni kwa sababu niko na uchungu ndani ya moyo wangu. Ndio maana nilikuwa hata sinafanya vitu ambavyo vieleweki. Lakini nashukuru Mungu, Mungu amenisaidia kwa kweli. Yaani Mungu amenisaidia sana kwa maisha yangu mimi kuwasamehe wale wazazi wangu. Imenichukua gharama, lakini Yesu alinisaidia. Mungu amenisaidia sana. Nimewasamehe, nimewasamehe sana. Sijajua changamoto zako wewe ni nani, changamoto zako ni gani zile umepitia, unazijua, lakini usiweke changamoto zile umepitia kwa uchungu. Sababu mimi niliishi na uchungu hii kunisaidia. Lakini wakati nisamee wazazi wangu, nina amani, nina furaha. Siwezi sema ninapigana ama nina fujo, hapana. Ninakaa na amani kwa sababu ya msamaha. Msamaha itakupa amani kama mwanadamu. Sababu bila msamaha hauwezi kuwa na amani.
Bila msamaha huwezi kuwa na amani. Lakini msamaha, haijalishi mtu alikufanyia nini, haijalishi alikutesa kiasi gani, haijalishi alikuzinzia, alikunyang'anya, alikutesa, alikudhulumu, msamehe. Mungu yuko mbinguni